Unavyotoa hicho kidogo, Mungu anavyoendelea kukubariki na wewe unazidi kuongeza, unazidi kuongeza, baadaye utafikia kile kikubwa. Amina, amina. Lazima uanze na kile kidogo. Usipoanza na hicho kidogo, utabaki hapo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama unanielewa punga mkono. Anza na hicho kidogo. Sasa hicho kidogo kitoe kwa uaminifu. Kitoe kwa nini? Kwa uaminifu. Ninapotoa zaka kwa mfano, kwa mwezi unapata shilingi ngapi? Inawezekana zaka unapeleka 10,000 au 5,000, alafu kwa mwezi unapata milioni 4. Yaani wewe ni mwizi kabisa. Ni mwizi kabisa. Na ndio maana nimesema hiyo kiongozi, hiyo 400,000 yako ni ya mtu mmoja tu. Wakati mwingine tukae tuangalie, angalia. Nataka nikwambie mtoaji hata kama hajakaa sawa sawa na Mungu, lakini anatoa, Mungu atambariki tu. Atambariki tu. Na ndio maana unaona, angalia wengi wanaotoa, anakuja anatoa, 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 na unashangaa anaendelea kufanya nini? Anaendelea kubarikiwa. Alafu wewe unabaki unasema si anatoa kwa sababu anazo. Lakini kumbe wewe ni nini unakosa, ni wapi unakosea? Ungeanza na kile kile kidogo ili Mungu aendelee kukuinua, aendelee kukuinua, aendelee kukuinua, aendelee. Kadiri anavyokuinua na wewe unazidi kuongeza, kadiri anavyokuinua na wewe unazidi kuongeza, kadiri anavyokuinua na wewe unaendelea kuongeza, baadaye hata unaweza ukajikuta umemzidi yule. Amina, amina. Mimi nakwambia sijui kuna mdudu gani anatukamata hapa. Sijui. Na tumeona kwenye ile mambo ya nyakati, kuhani, kuhani, kuhani. Unajua kwenye Biblia akisema kuhani maana yake ni kama nani? Askofu. Sasa anaulizana na Hezekia, anaambia tangu watu walipoanza kutoa, Mungu amewabariki sana. Sasa wakati ambapo Mungu anaendelea kutubariki na sisi tunaendelea kuongeza matoleo. Wakati Mungu anaendelea kutubariki na sisi tunaendelea kuongeza matoleo nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Na Bwana anaendelea kutubariki, na Bwana anaendelea kutubariki, anaendelea kutubariki siku hadi siku, na sisi tunaendelea kuongeza, tunaendelea kuongeza, tunaendelea kuongeza. Nataka nikwambie tunafika mahali pazuri. Hebu mwambie mwenzako, jipange na familia yako na watoto wako juu ya sadaka, waelekeze ili wafike mahali pazuri. Hapo tu. Na usipoangalia hili eneo unaweza kuwa mtu wa magonjwa. We, leo kumekucha magonjwa, leo kumekucha magonjwa, leo kumekucha magonjwa, alafu bahati mbaya hujui shida iko wapi. Na saa nyingine wewe hata ukiumwa unaenda pale kwa Father Boko, saa nyingine unakaa huku Mbweni unampigia simu, Father anaumwa, kesho tena Father anaumwa, lakini kumbe makosa ni ya nani? Ya kwako. Kwa hiyo wakati mwingine tunawachosha hata hawa watumishi wa Mungu kwa kuto sisi ya kufanya nini? Kuto kubadilika na kumtolea nani? Mungu. Hebu tumwangalie mtu mmoja na tamalizia hapo nadhani. Ulikuwa unaendelea kusoma, si ndio? Endelea.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha,
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, akasema moyoni,
akasema moyoni, sitailaani nchi tena
sitailaani nchi tena
baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu,
baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Sikiliza, iko sadaka ya mtu mmoja anaitwaga Nuhu. Kama hiyo sadaka Mungu asinge itakabali, yamkini huwa nafikiria hii dunia labda ingekuwa ilifutika, Mungu angekuwa ameifuta. Sasa Mungu anasema sitailaani tena nini?
Nchi, anasema muda idumupo. Umemaliza? Endelea.
Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu
Anasema mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake,
ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo.
wala sitapiga tena baada ya hayo. Yaani Mungu hapo anatoa msamaha kwamba basi kwa sababu ya sadaka hii hawa jamaa ni wabaya, hawa jamaa hawaelewi, na kwa sababu hawanielewi, basi hii dunia sitaiangamiza tena kwa sababu ya sadaka ya huyu bwana anayeitwa nani? Nuhu. Umemaliza? Umemaliza? Imeisha? Hebu nenda kitabu cha Mwanzo sura, nenda mbele kidogo, sura ya 9 pale, sura ya 9, alafu utasoma ile aya ya kwanza, alafu pale utaruka utaenda ya 7.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Akawaambia, unaona Mungu anaposema, anasema kwamba akambariki Nuhu na wanawe, akasema zaeni mkafanye nini? Mkaongezeke. Watu ambao Mungu anataka waongezeke hawezi kuweka maradhi. Maanake aliondoa maradhi, maanake aliondoa kila aina ya shida, ili watu hao wastarehe, wazae. Hakuna kuharibika mimba hapo, hakuna kuharibika mimba. Maana yake kwa sababu Mungu amewabariki, kwa hiyo anataka hao watu wazaliane na kufanya nini? Na kuongezeka.
Ninyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake.
Zaeni sana, zaeni sana katika nchi mkaongezeke. Na usisahau kwenye ile safina waliopona na ile gharika ni watu wangapi jamani? Watu 8. Watu 8. Kupitia hao watu 8 leo dunia imejaa, kwa sababu Mungu aliachilia nini? Baraka. Nikuombe uende mpaka hebu nenda aya ya 12 hapo hapo.
Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi
Mungu akasema, hii ndio ishara ya agano kati yangu na ninyi na kila kiumbe kilicho hai pamoja nanyi
kwa vizazi vyote hata milele.
kwa vizazi vyote hata milele. Endelea.
Mimi nauweka upinde wangu winguni,
Mimi nauweka upinde wangu wapi? Uwinguni. Wangapi huwa wanaona ule upinde? Umekaa namna hii. Huwa wanaona ule upinde? Lile ni agano baina ya Nuhu na Mungu. Na kwa leo sio agano tena la Nuhu, maana Nuhu alishaondoka. Na kwa leo ni agano la kwetu sisi na nani? Na Mungu, ya kwamba hataleta tena nini? Gharika. Isingekuwa hiyo sadaka, sijui ukitafakari ingekuwaje? Yamkini tungekuwa hatupo. Endelea.
nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi.
Anasema nayo itakuwa ishara kati yangu na nini? Na nchi.
Hata itakuwa nikitanda mawinguni
Hata itakuwa nikitanda mawinguni juu ya nchi,
juu ya nchi, upinde utaonekana winguni.
upinde utaonekana uwinguni. Yaani Mungu anapoleta mawingu labda ya mvua, kuna wakati fulani mawingu yakikaa, alafu kunakuwa na kama mwanga fulani wa jua, unaona ule upinde unaonekana vizuri, ukiwa na rangi ngapi? Ukiwa na rangi 7. Ule upo kwa sababu ya agano baina ya Mungu na Nuhu, baina ya Mungu na sisi. Sisi watu wa kizazi hiki, hao ni watu wa kizazi cha Nuhu, sisi watu wa kizazi hiki. Ni agano gani Mungu ameweka na sisi? Achana na hilo la Nuhu, kizazi hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu na wewe mwenzangu ondoke na hiyo tafakari, maana hilo agano ni la Nuhu pamoja na kizazi kile, Sisi watu wa kizazi hiki ni agano lipi ambalo kupitia sadaka ya kwako wewe Mhagama, Mungu anasema kwa sababu ya hii Mhagama, Mhagama nitakubariki. Kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii, nitakubariki. Kwa sababu ya hii mama nitakubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea.
Nami nitalikumbuka agano langu lililopo kati yangu na ninyi.
Anasema nami nitakumbuka agano langu lililopo kati yangu na ninyi. Kwa hiyo kumbe anapoona ule upinde, Mungu anakumbuka lile agano aliloweka na nani? Na kizazi kile cha Nuhu. Lakini sio kizazi cha Nuhu. Ukiendelea mbele anasema ameweka agano pia na nani? Na sisi. Hebu mwangalie, muulize mwenzako, mwambie utategemea sadaka ya mwenzako mpaka lini? Inawezekana kabisa kwenye ukoo unakotoka watu wameshatoa masadaka ya ajabu ajabu. Ni afadhali wafike mahali waseme Ndenya alitoa sadaka nzuri katika akina Ndenya wote. Hebu mwambie mwenzako, weka historia na Mungu. Kwa sadaka yako weka historia na Mungu. Hivi wakati huwa unasoma, wakati unasoma habari za Abili, Mungu anasema japokuwa amekufa lakini sadaka yake bado inafanya nini? Sadaka yake bado inafanya nini? Mhagama hutaki ya kwako iendelee kunena, hata kama ukaondoka, lakini ya kwako iendelee kunena. Jamani mama, wewe hutaki ya kwako ikaendelea kunena, japokuwa Mungu amekupandisha mbinguni, lakini ya kwako sadaka, hata wajukuu wanasema lakini bibi alitoa sadaka. Wanasema lakini bibi alitoa sadaka. Wanasema babu alitoa sadaka. Sikiliza. Mjomba wangu mmoja yeye alifariki miaka nikiwa mdogo sana, nadhani miaka ya 80 na kitu kama na 9 hivi huko. Yule mjomba wangu alijenga kanisa kubwa hili dogo, kuanzia chini mpaka kupaua, kubwa sana. Alafu akamwita paroko akasema hii ndiyo sadaka yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Akamwambia hii ndiyo sadaka yangu. Yaani Wakristo wakaingia wakaanza kusali. Alafu unapokuwa unasali kwenye hiyo sasa, kwenye hiyo nyumba iliyojengwa na mtu kama huyo, sijui kama wewe unapokea baraka. Kiongozi, hii nyumba imejengwa na nani? Umejenga wenyewe au sisi? Sasa ndio umejenga. Kwa hiyo waumini wa hapa hawajajenga. Wana saa hizi lakini hamjajenga.
Bado hatujajenga.
Okay, sawa. Anaendelea kubarikiwa ni nani? Father. Huwa najiuliza wale wazungu wa Italiano waliokuja kwetu huku. Jamani, Italy, mimi sijawahi kusikia kwamba nchi ile ina madini. Mhagama ulishasoma si? Umesoma hiyo? Wale jamaa wana madini. Wale jamaa labda wana migodi sijui ya dhahabu, sijui wana nini, wana mafuta. Lakini wale jamaa uchumi wao hauyumbaki. Au ulishawahi kusikia kiongozi siku moja uchumi wao wa Italy umeyumba? Kwa nini? Kwa sababu waliwekeza huko kwetu. Waliwekeza huko kwetu, walijenga makanisa, na baada ya kujenga makanisa wakaondoka. Kwa hiyo sasa wanavuna baraka. Wanavuna nini? Baraka. Wanavuna nini? Baraka. Wangapi wanataka kuvuna baraka? Amina, amina.
Yaani ingekuwa tumeanza kujenga, kiongozi, ningekuwa nakuja huku mara kwa mara ili niangalie Wakristo wa hapa wanajengaje hilo kanisa. Nilienda sehemu moja, parokia moja huku Madale, wangapi wanajua Madale? Mpaka nilishika kichwa nikasema sijawahi kuona kanisa Katoliki kwa staili hii. Vibati vimeoza, alafu wamepiga, yani vimeishia, unaona mle kwenye madirisha vimeishia mle, vimezunguka namna hiyo, alafu ukiangalia vile vinguzo vyenyewe ni kama vimeokotwa okotwa. Ukiangalia huku juu ikinyesha mvua maji yana kuna vuja. Sasa walikosea kuniita niende nikahamasishe ujenzi. Niliwasema kweli kweli. Watu wanakuja wanapaki gari zao double cabin hapo, Toyota nzuri kabisa. Wanakuja wengine na VX wanapaki hapo, lakini wanaingia kwenye nyumba ya Bwana bati zinakutu. Sifu Yesu Kristo. Siku ile tulipata, wao wana misa moja tu na hawakuja wengi, lakini tulipata milioni 8. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi najua Mbweni hii kuna Wakristo wengi jamani, si kweli? Tunabaki kwenye kanisa ndogo mpaka lini? Au arudi Father aje ajenge tena? Tumsifu Yesu Kristo. Arudi Father aje ajenge tena? Kama tunataka baraka, si maana yake tuanze. Kiongozi, kama tunataka baraka maana yake si tuanze? Ndio tunatakiwa tuanze ili tuweze kutoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.